Katika kuhakikisha kuwa maafisa ugani wanafanya kazi yao ipasavyo na kuwafikia wakulima, mkuu wa wilaya Ludewa Victoria Mwanziva amesema anahitaji kupitia ripoti za utendaji kazi za maafisa hao ili kujiridhisha kwa kile kinachotendeka. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mwanziva amesema hayo katika mkutano wa wadau wa kilimo uliofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya hiyo uliolenga kuimarisha sekta ya kilimo wilayani Ludewa.
Tunahitaji kukutana mara kwa mara, tunahitaji kuhakikisha kwamba maafisa ugani wetu wana ufanisi mkubwa kwenye uchapaji kazi, na tunahitaji kuwa na monitoring system nzuri ya kuhakikisha kwamba tuna utendaji kazi ulio bora wa maafisa ugani. Ndio maana nikaambia watu wa idara ya kilimo, nahitaji ripoti za utendaji kazi za kila afisa ugani na nitazisoma mwenyewe ukurasa kwa ukurasa, na watanichambulia kwa kanda kwa kanda kwamba hizi ni za kanda hii, hizi ni za kanda hii, kilimo hichi, kilimo hichi, nione mimi leo nimefanya shughuli hii, nimefanya shughuli ile, ripoti tu ya ujumla, ili sasa nijue hawa watu wanapoenda site wanakumbana na changamoto gani, lakini kuna fursa gani, serikali bado tuna nafasi gani? Lakini tunafahamu dira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu anayeamini sana sana juu ya ushirikiano. Mheshimiwa Rais dira yake ni hiyo. Kwa hiyo tumeungana na sekta binafsi katika kuongeza tija kwenye kilimo. Sasa tunaamini wadau wetu tuna nafasi ya kuboresha tija katika mazao yetu kwa kuhakikisha kwamba ile elimu ya mnyororo wa thamani inamfikia mkulima, kwa kuhakikisha kwamba hatukumbani na changamoto mbalimbali ambazo tumekuwa tukizisikia. Si vizuri hata kusema eti niambie leo hii mkulima anaenda anapelekewa pembejeo ambazo hazina ubora. Tunafanya nini? Tunamuumiza mkulima wetu. Kwa hiyo naamini maafisa ugani mtaendelea kuwa mabalozi bora na wasimamizi bora wa sekta hii katika maeneo yenu, na sisi kama uongozi wa wilaya hatutawaacha. Huu ni mwanzo wa ushirikiano wetu na huu ni mwanzo na mwendelezo wa kuhakikisha kwamba tunaenda kuongeza tija katika kilimo wilayani Ludewa.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Sunday Deogratias amesema wilaya hiyo bado ina akiba ya maeneo ya kilimo ambayo yanahitaji wawekezaji, huku afisa kilimo wa wilaya hiyo Godfrey Mlelwa akitaja kiwango cha maeneo yaliyolimwa na yasiyolimwa.
Niwaalike wadau wote na fursa katika eneo la kilimo. Kama ambavyo nimesema, tuna eneo ambalo bado halijalimwa, na bahati nzuri ardhi yetu ina rutuba ya kutosha, na halmashauri yetu imegawanyika katika kanda kuu tatu. Tunayo kanda ya juu, ya kati na ya chini, na hizi kanda zote zinayo mazao ambayo yanastawi na ambayo yanatija. Kwa hiyo niwaalike sana pia wale ambao wanataka kufanya biashara katika au kuwekeza katika eneo la kilimo, eneo lipo, na sisi kama ofisi ya mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya tuko tayari kushirikiana nanyi bega kwa bega ili mje mwekeze. Hali ya usalama ya wilaya yetu ni shwari kupitia kamati ya ulinzi na usalama ambayo inaongozwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, na sisi wengine ambao ni watendaji tuko tayari kuwahudumia wakati wote ili muweze kupata hizo fursa. Lakini pia tuna eneo la kuongeza thamani mazao yetu ambayo tunayozalisha. Ludewa tunazalisha kwa wingi sana zao la mahindi. Kwa hiyo bado hatujapata mashine za kutosha, wadau ambao wanaweza kusimika mashine za kutosha kuweza kuongeza thamani ya baada ya kusafirisha mahindi kama punje, tusafirishe mahindi kama unga ili tuweze kuongeza thamani, lakini pia na wakulima wetu wawe na soko la uhakika kwa mazao ambayo wanazalisha. Pia vivyo hivyo kahawa inazalishwa kwa kutosha, tunayo chai, tunayo pareto, tunayo alizeti. Kwa bado katika maeneo tunahitaji wawekezaji waweze kusimika mashine za kuweza kuprocess hayo mazao kutoka mazao ghafi kwenda mazao ambayo yanaweza kutumika moja kwa moja kwenye jamii.
Kwa mfano pale tumeanza na zao la kahawa. Tuna eneo linalofaa ni hekta 21,300, lakini mpaka sasa ni hekta 328 tu zinalimwa kahawa. Kwa ukitoa pale unakuta bado tuna akiba ya eneo kubwa ambalo linafaa kwa kilimo cha nini? Cha kahawa. Tumeiweka hii ili tuone na wenzetu wadau ambao tuko nao hapa, mnaweza mkatupushi na mkatusaidia kiasi gani kuweza kukava hili eneo. Lakini pia pale tumeonyesha pia maeneo ambayo yanafaa ni kata zipi na vijiji vipi ambavyo ukienda unakutana na hayo maeneo. Sawa ndugu zangu, eh? Ukienda tena pale kwenye zao la parachichi tuna hekta karibia 48, 43,600 na point. Mpaka sasa tuna 2415 tu. Bado tuna akiba eneo kubwa. Tukienda kwenye chai utaona 16,300 tuna 650. Kwenye korosho 26,000 tuna 2,300 tu.
Pareto 19,700, 112 tu. Kwa unakuta bado tuna sehemu kubwa ya ardhi ambayo tunahitaji kuiwekezea na kuiwekea nguvu kwenye uzalishaji. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo nitoe rai hii kwa wadau, sisi kama wataalamu tuone hii fursa, tutumie muda wetu vizuri na taaluma zetu kwa kuwashawishi wananchi, tuhakikishe tunakava haya maeneo.
Sanjari na hayo, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilayani Ludewa Gervas Ndaki aliwataka watendaji wa serikali kunukuu vifungu vya ilani pindi wasomapo taarifa zao za utekelezaji wa miradi mbalimbali.
Niombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimehudhuria shughuli nyingi sana, lakini tunapoandika taarifa zetu hatutaji unatekeleza kwenye ilani ya uchaguzi kifungu kipi. Naomba tutambue kila tunachokifanya watumishi wetu wa serikali, tunatohoa, tunachukua maneno yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo tunapoiambia jamii kwamba hapa tunafanya hivi, lakini unatokana na ibara ya ngapi ya ilani ya uchaguzi, tusipotaja inaonekana kama tunatoa mambo kichwani. Mchungaji anapohubiri au shehe anaposwalisha msikitini, ni lazima ataje ni Mathayo 16 mstari wa ngapi na unasoma.
Na hawa ni baadhi ya wakulima wilayani humo, akiwemo mkuu wa gereza la Ludewa Johannes Baitange, wamesema.
Namshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya kuhusiana na kifaa cha udongo soil scanner, na mimi ni miongoni mwa watu walionufaika. Kabla mradi wetu haujatununulia soil scanner, na sisi magereza kupitia shirika la magereza na wenyewe imenunua soil scanner, iko inatembea kwenye magereza miradi, lakini tayari nishakuwa nimepata huduma hii kupitia kwa mkurugenzi na imetusaidia sisi. Mpango nilio nao sasa hivi ni kutoka kwenye hiki kilimo cha sasa kwenda kwenye precision agriculture. Mtaalamu amesema, wataalamu tusome tu Google, nenda kwenye precision agriculture PA, mtakuta mambo real time, mambo ya kuboresha udongo na kuongeza yield, uzalishaji wa mazao kupitia kilimo cha sayansi.
Naloomba niongelee kwa upande wa viazi, kwa takwimu nilizonazo haraka haraka, zao la viazi ni zao ambalo limechangia kwa kiwango kikubwa sana mapato ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Na hilo liingie katika mikakati mikubwa ya uchumi wa wilaya ya Ludewa.
Washukuru sana vijana wangu wa kilimo, wanajituma sana kuja kutupa elimu, lakini tatizo ni kwamba hatuna mtaalamu mahususi wa zao la korosho. Wapo hapo na wanasikia. Kwa hiyo ombi la pili, ninaomba mtaalamu aende akasome. Bwana, vijana wapo, mwapeleke akasome kwa muda mfupi, watusaidie kule kwenye zao la korosho.